Njoo mama hapo uliyesema una kero. Njoo eleze tu mama hapa. Mpe maiki mama huyo aeleze kero yake. Ni kero yako tu au ni ya watu wengi? Haya mama, eleza basi.
Sema jina lako, taja jina lako alafu.
Salama, eh? Mie naitwa Avintushi. Mimi kero langu la biashara ya Morogoro na wakubwa zetu, yaani hawatuthamini sisi, tunaathirika na watoto, hata pa kulala hatuna. Yaani tunauza biashara, biashara zinachukuliwa, biashara zinaenda, tunaenda kulipa faini, biashara hupewi. Yaani sisi ndio kero letu hilo mheshimiwa, kwa sababu hatuna msaada wa aina yoyote. Na sisi wakubwa kama hivi, utaenda kumtafuta mvulana utamuweza? Kwa hiyo kama sisi unavyotuona tuko watu wazima, tumeshaacha mambo yetu mengine, tushashika biashara ndogo ndogo, lakini baba hatuthaminiki, hatuna pa kulala, watoto wakirudi shule chakula hamna, kwa ajili ya mateso tunayopata Morogoro.
Kwa hiyo mama, kero yako wewe kubwa ni kwamba unapofanya biashara wanakuja wanachukua biashara zako.
Wanachukua, naenda manispaa kulipa faini, nalipa faini lakini biashara sipati.
Unafaniziaga wapi biashara mama?
Mimi nafanyia pale stendi ya Viaisi Morogoro mjini baba.
Haya, mkurugenzi wa hapa njoo hapa ujibu hii kero.
Kwa hiyo nateseka.
Njoo hapa mama, njoo tu wewe, njoo tu kae hapa. Simama hapa hapa mama yangu, wala usiwe na wasiwasi. Hebu mpe mkurugenzi. Tusaidie hii kero, na washika watu wanakwenda kutoa faini wala marisiti hamuwapi. Na huyu mama amesema ameshakuwa vijana hawawezi na wazee nao hawahitaji, anataka biashara kwa ajili ya watoto wake.
Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro imeweka mpango mzuri kabisa wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Rais, aina ya mfanyabiashara kama mama hapa ni kwamba baada ya kuwatengea maeneo, masoko yapo ya kutosha, na Mheshimiwa Rais, tumetengeneza minada minne na mitatu wameshafanya maombi ili kuwawezesha watu kufanya biashara kwa utaratibu ili kuepuka mambo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza, Manispaa ya Morogoro ina kipindupindu sana. Hawa wafanyabiashara hawa wengi wanafanya biashara.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni.
Mheshimiwa Rais,
Mpeni nafasi azungumze.
Mheshimiwa Rais, biashara nyingi zinazofanyika, kwa mfano yeye mama ukimuuliza kwamba ana meza, ni kwamba wanaweka chini. Kwa hiyo tulivyotengeneza utaratibu wa kufanya masoko na magulio, tuna gulio la kikundi Sabasaba na
Kwa hiyo kwenye magulio pale mmewatengenezea meza.
ya, zipo.
Haya, nimekusikia mkurugenzi.
Zipo. Ndio mheshimiwa, ndio.
Sasa natoa maagizo haya. Huyu mama anafanizia biashara yake kwenye stendi, si ndio mama? Pale stendi katikati. Pale kwenye stendi ukiweka meza, maana yake daradara na viaisi vitakosa mahali pa kupaki. Na huyu mama mimi nafahamu, nimezaliwa na watoto na wazazi maskini. Wanabebaga visahani vyao, visinia au ndoo, anaweka ndizi zake. Na anajua akienda pale kuna wasafiri, atahitaji ndizi, atahitaji karanga, atahitaji nini, navyo vinahitaji meza. Muwaache hawa kina mama waanze kufanya kazi zao kama kawaida. Sawa mkurugenzi? Muwaache wakina mama wafanye kazi zao, ninyi mzingatie usafi. Kama atakuwa amebeba bidhaa zake zikiwa kwenye ndoo, kipindupindu hawezi akawa, na ndiyo maana huyu mpaka leo hajafa na kipindupindu. Tusitumie sababu za ugonjwa kuwapa shida watu hawa, watoto wa maskini.
Ambao unaweza ukakuta huyu mama na watoto labda anasomesha. Ni lazima tujiweke katika maisha yao, tutengeneze sisi. Wewe mkurugenzi sasa ulitakiwa, kama tatizo ni meza, ulitakiwa uchukue fedha unazozikusanya kwenye halmashauri, katengeneze meza pale, hata kama ya vioo, walete hao wakina mama wauzie pale. Wakina mama oye! Kwa hiyo mama leo kaanze kuuzia hapo, alafu vyombo vya dola vifate kama watakusumbua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, fuatilia hili na Mheshimiwa DC. Haya, rudi bana, kwa heri. Tengeneza mazingira kwa faida ya hawa wakina mama. Morogoro oye! Kero zimeisha safi. Wakina mama mamalishe oye! Njoo hapa mama, walikutoza faini kiasi gani? Mama njoo hapa, walikutoza faini shilingi ngapi? Walikutoza kiasi gani mama yangu? Walikutoza kiasi gani?
Sisi babangu hatutoza, kama sisi wanyonge tunalipa 50,000.
Wewe walikutoza ngapi?
Mimi walinitoza 200,000. Nimetoa kwa jicho langu hivi, alafu biashara sikupata, na mimi ni mjane, ni mtu mzima.
Unamkumbuka uliyempa hiyo hela?
Kwa kweli babangu, kwa kitetemeko na kwa wasiwasi sijamwangalia usoni.
Haya.
Baba.
Basi na mimi nakupa hii 100,000 basi mama, yuko saidi. Mwache tu aje. Haya, pole mama. Mungu akubariki. Inshallah. Haya. Na wewe mkurugenzi mchangie shilingi 50,000 huyu. Leta hapa. Leta 50,000. Mama subiri akupe huyu mkurugenzi. Toa hapo 50,000 umpe huyu mama. Una 50,000? Leta 50,000, toa hela. Mimi nataka hela, sio maneno. Utakwenda kuchukua. Utampa lini? Amekutolea huyu hapa. Mama, mbunge naye ametoa, yeye hapo. Haya. Mama simama hapa hapa, mama simama hapa hapa. Mbunge Lwakatare naye anakuchangia. Mheshimiwa DC naye anakuchangia. Waziri Kaijage naye anaenda kumchangia. Na mkurugenzi, simama mama, zinakuja hapa wanakuchangia mama. Watu wanakuchangia. Haya. Na mwekezaji huyu naye amekuja kumchangia. Na huyu mama amemchangia. Thank you very much. Afande Sele naye amemchangia. Mashehe nao wanakuja kumchangia. Mama zichukue zote hizo. Bado wanaendelea kukuchangia mama. Wakina mama oye! Wakina mama mama lishe oye! Leta tu mkono mama, njoo mwachieni aje anishike mkono. Haya mama, Mungu akutunze mama. Zitunze vizuri hizi hela na Mungu atakusimamia. Asante sana. Morogoro oye! Tanzania oye! Kiwanda cha Morris, Philip Morris oye! Mansur Limited oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nitakuja tena siku nyingine kuja kusungu.
Naomba.